Kazi yetu kubwa imekuwa ni kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwa maana tunaita collective investment schemes. Ni mifuko ambayo inasaidia wawekezaji wadogo wadogo kufikia fursa za uwekezaji kwenye masoko ya fedha. Na kumbe kwa kutumia mifuko hii, mwekezaji mdogo akiwa na kiasi chochote cha fedha anaweza akawekeza na mifuko ikawekeza kwenye masoko ya fedha, na ile faida inayopatikana kwenye masoko ya fedha kule inarudishwa kwa wawekezaji. Na kumbe mwekezaji mdogo anaweza akapata fursa ya kupata faida ambayo ni kubwa kama wawekezaji wakubwa wanavyopata. Kwa hiyo tumefurahi, tumekuwa na engagement ya kama masaa mawili, wahariri wameuliza maswali na sisi tumejibu. Kwa kifupi tu, taasisi imekuwa na mafanikio makubwa. Katika kipindi cha mwaka mmoja tumekuwa kutoka ukubwa, taasisi kama hizi zinapimwa kwa ukubwa wa rasilimali ambazo wanasimamia, na katika kipindi cha mwaka mmoja tumekuwa kutoka shilingi bilioni 996 hadi shilingi trilioni 1 na bilioni 535. Kwa huu ni ukuaji wa kama asilimia 54 hivi. Na mwaka uliopita pia tulikuwa na ukuaji wa around asilimia 50, kwa sababu tulikuwa kutoka bilioni 600 mpaka bilioni 996. Kwa hiyo kumbe consistently kwa miaka kama miwili, tuseme mitatu iliyopita tumekuwa na ukuaji ambao ni around asilimia 50. By any standards, huu ni ukuaji ambao ni mzuri sana. Ukuaji huu pia umeenda vizuri pamoja na faida nzuri ambayo inapatikana kwa wawekezaji kwa mifuko yote ya UTT AMIS. Mifuko yote kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni mwaka 2023 imekuwa na ukuaji wa zaidi ya asilimia 12, nyingine chini kidogo pale, lakini imekuwa around asilimia 12 pale. Ukiangalia utendaji wa soko la fedha kwa sasa, hiyo faida ni faida ambayo ni nzuri sana. Na maana yake ni nini? Mwekezaji mkubwa ambaye ana pesa nyingi na mwekezaji mdogo ambaye ana shilingi yake 100,000 wanapata asilimia ile ile, na ndiyo maana ya uwezeshaji wa mifuko hii, kwa maana wewe ukiweka hata kama ni kidogo tu, lakini utapata faida sawa na yule ambayo mwekezaji mkubwa anapata. Kwa kawaida, kwa kweli tija ambayo anapata mwekezaji wa kawaida au mwekezaji wa ambaye ana mtaji mdogo, ile fursa ya kuweza kupata uwekezaji au faida ambayo ni sawa na wawekezaji wakubwa. Kwa kweli tumejitahidi sana kuwafikia wananchi wengi wadogo wadogo wa kawaida, na sasa hivi tunaona vijana wengi wanajiunga na mifuko hii. Lakini pia cha muhimu, nishukuru serikali, mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha mazingira, kwa maana kwamba katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake kwa kweli tumekuwa na ukuaji mkubwa sana, na hii inaenda sambamba na ongezeko la wawekezaji, na wawekezaji wengi ambao wanaingia kwenye mifuko hii kwa sasa. Kwa kweli vijana tunaona wengi wanaingia, wengine ni vijana kutoka universities, chuo cha IFM hapa unakuta vijana wengi wanakuja pale kuja kuwekeza, University of Dar es Salaam, vyuo vingi vijana wanakuja. Lakini pia tunaona kwamba hata mwitikio wa wawekezaji hawa wengine wa kawaida unakuwa ni mkubwa, na hii reflection yake ni kwamba confidence kwa masoko ya fedha inaongezeka. Kwa hiyo tunashukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru Wizara ya Fedha, tunashukuru wizara na zingine na serikali kwa ujumla kwa kuendelea kuboresha mazingira. I hope nitakuwa nimejibu swali lako. Asante. Yes, ndio.